Mwanamke ambaye hawezi kuolewa, cha kwanza ni mwanamke mchafu. Kuna mwanamke hata nywele zake za kwapa kuzinyoa, anashika bomba ya daladala, unakuta hapa kuna kagepu, huku pa pekundu, sijui pa rangi gani. Mwanamke mchafu. Ukiacha kubwa ambao ni asiyempenda Mungu, mwanamke yote ambaye ampendi Mungu, yani yeye ni mshirikina. Unajua kuna wanawake ukikaa naye dakika mbili, stori za waganga, stori za waganga, hiyo ndio sifa kubwa. Lakini mwanamke mchafu. Cha tatu, mwanamke ambaye anapenda sana kuombaomba hela. Yaani umekuwa naye tu leo kaanza kuomba hela. Mwanamke kama unataka kuolewa na mwanaume usianze kumuomba hela mapema, subiri sana. Lakini shida ya wasichana wa kibongo wengi wana njaa.
Wewe nani una heshima bwana. Sawa.
Ukiwa naye tu siku mbili, yeye ndo ana hamu ya chips, yeye ndo ana hamu ya baga, yeye ndo ana hamu ya kila kitu, lakini akiwa yeye peke yake hawezi hivyo vitu kufanya kula. Lakini cha tatu, mwanamke ambaye anajichubua sana. Mwanamke anajichubua, kujichubua sana kwa mwanamke ni ishara ya ukahaba, kwa sababu
Unatafuta nini kwanza?
unatafuta nini? Na by the way ile rangi huwa haidumu, kwa sababu mwisho wa siku utajichubua sehemu zote, lakini unaweza kujichubua makalio, lakini mwili utakuwa mweusi, makalio meusi, mweupe, makalio meusi. Kwa hiyo mwanamke anayejichubua huyu, mwanaume anaangalia atamtafsiri kabisa vibaya. Mwanamke mwenye tatuu nyingi hawezi akaolewa kirahisi. Watu wasiojua tatuu kiroho ina maagano, ambayo hayo maagano sasa ni mabaya sana. Wewe mwenyewe unaonaga kabisa kuna kila mtu aliyechora tatuu anajutia baadaye. Lakini kuna wale wanawake wajuaji, mtu mwanamke anajua kila kitu. Yaani anajua kila kitu, siasa anajua, nani kina mama usipitwe. Lakini wanawake ambao pia wana midomo. Yaani mdomo sio huu, unazungumzia Kiswahili, mdomo ni mtu mwanamke anayeongea sana. Yaani anaweza kaanza kuongea sasa hivi saa 8, saa 9, saa 10 anaendelea. Huyu asahau ndoa, kwa sababu mwanaume anamchukua mwanamke kama cooling system. Yaani kwamba wewe ukiwa na stress unajua nikienda kwa mwanamke ambaye nampenda ataongea na mimi vizuri, atanishusha chini, nita relax. Lakini mwanamke kama una mdomo mrefu usitegemee hata siku moja utaolewa. Japo watu wengi wanasema bwana, mwanamke kuchamba ni suna. Chamba wote, usimchambe mkeo. Lakini the last wanasema but not least, ziko tabia karibia 13 kubwa. Cha mwisho kabisa, mwanamke anayependa kuzurura. Yaani kuna wanawake miguu yao kama imelambwa mbwa.
I wonder.
Sasikia mtu kalambwa mbwa, yani ujue yule hatulii nyumbani. Sasa ukiwa unaonekana kila sehemu unaonekana, usitegemee ndoa, kwa sababu mwanaume anaanza kupima mwenyewe utulivu wako umekuwaje.
My Lord. I wonder.
Kwa hizo ni sifa kadhaa, zipo nyingi sana, tunaweza tukajaza, yani zipo 13, tunaweza tukaongea tukazifafanua, lakini kwa kifupi ni hivyo. Kitu cha kuchukua mwanamke, punguza mdomo, acha kujichubua chubua ovyo, usipende kuomba hela wanaume, utaolewa haraka.
Ah, swali.